Tuwe na hofu juu ya siku ya mwisho. Mujitama wa Kiislamu kutokana na maasi yalivyokuwa mengi, hofu leo imetoweka. Kutokana na maasi yalivyojaa ndani ya mitaa yetu, hofu leo imetoweka na hiyo siku. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea tahadhari wenye Suratul Bakara aya 281 pale aliposema, wattaqu yauman, iogopeni siku, muiogope siku moja tu. Na aya hii Ibn Kathir kasema ni aya ya mwisho kuteremshwa ndani ya Qur'ani. Baada ya kuteremshwa aya hii, Mtume hakuishi sana, aliishi muda wa siku 9 tu akaaga kuelekea kwenye ujirani wa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii aya imebeba ujumbe mzito. Aya inatutahadharisha tuiogope siku, na neno takwa lina maana mukhtalifa, lina maana tofauti. Takwa lina ibada, takwa hutumika kama ni ibada, kwa maana watu wanapaswa wamche Allah Subhanahu wa, kwa maana akipewa amana ya watu kuikabidhi afikishi. Umjui mcha Mungu leo ni yupi? Maasi anafanya mcha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, tuiogope hiyo siku. Kuiogopa siku ni kuachana na mabaya, kwa maana uogope adhabu za Allah, khafu ikab Allah, ogopa adhabu za Mungu, kutesa kwa Mungu. Kutesa kwa Mungu ni kukubwa mno, ndugu yangu Muislamu. Leo haya watu hawana. Tukienda masokoni, tukwenda huko kwenye matu, naambia kumkamata mwanamke ni bora utobolee msumari moto, ile ni afadhali kuliko kumshika mwanamke ambaye hujamuoa. Leo wanaume wangapi na wangapi wa subhanahu wa ta'ala. Na Mtume akuwa nyuma anasema yubathu kullu abdin ala ma mata alaihi, atafufuliwa mja jua vile alivyokufa. Ukifa ni dhalimu, wewe ni mtu wa motoni. Ukifa tayari kuswala ndo hivyo hivyo, wewe ni wa motoni. Leo mbona jamii iko hivyo haiswali? Leo jamii mbona inabugia maulevi? Ndugu zangu Waislamu, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Leo kaumuluti ni nyingi, aje nani aseme asikiwe. Ndugu zangu Waislamu, leo ndoa za wanaume mabarazuli wengi, jamii haina amani, na ikishuka balaa haitamchagua mwema yupi mbaya yupi, itawaenea kwa wema na wabaya, kwa sababu wema ni wengi, maamrisho hamwamrishi kwa wezenu. Kila mmoja ana lake. Anayefanya maasi asishughulikiwe, anayefanya mazuri aachiwe tu, yeye mwenyewe afanye mazuri yake. Hii ndio jamii ilivyo, lakini jamii yatutaka, Allah anatutaka tuitengeneze dunia kwa kuchuma chumo la halali, tufanye yaliyo mazuri ili tufanye male mazuri mbele ya Allah tupate kuokoka. Ndugu zangu Waislamu, umma ushapotea, umma ushapotea. Mawaidha kila siku yanatolewa, mawaidha kila siku yanatolewa, lakini naona watu hawafaidiki na mawaidha hayo.